Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hivyo ni siku ingine njema ambayo Bwana Yesu ametuwezesha. Tuko na afya njema, tuko na uhai ambayo yeye ametujalia, na tunasema ya kwamba sifa na shukrani siweze tuweze kumrudishia Mungu aliye juu. Kwa hivyo ni siku ingine ambayo ni siku ya mafundisho na ni siku ambayo tunaenda kugawa neno la Mungu, na siku ambazo zimepita tumekuwa tukijifunza kuhusu kukua katika Kristo, kukua Kikristo, na tumeweza kuona mambo matatu. We've seen about the results of growth, we've seen about the process of growing in Christ, and also we've seen on how to grow in Christ. Lakini siku ya leo ni siku ambayo ningependa tuweze kujifunza kuhusu kipaumbele cha Mkristo. Kipaumbele cha Mkristo ama the priority of a Christian. Najua wakati mwingine tunaweza kuwa kuna shughuli mingi, kuna kazi mingi hapa duniani, lakini sisi kama Wakristo tunastahili kuweka Mungu awe kipaumbele chetu. Ya kwamba we should put God first, we should put God as our priority in whatever everything that we are doing. Kwa hivyo na tunaenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo mlango wake wa 6 mstari wa 33. Mathayo mlango wake wa 6 mstari wake wa 33. Na neno la Mungu linasema, lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya yote atawapa pia. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kuhusu kesho, kwa sababu kesho itajitaabikia yenyewe. Yatosha kwa siku masumbufu yake. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunakuja mbele zako siku ya leo Bwana. Bwana, tunasema ni asante kwa sababu ya neno lako ambalo tumelisoma. Bwana, naomba ya kwamba uweze kunena nasi kupitia neno hili, na sifa na shukrani zitakurudia. Naomba haya nikiamini kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hivyo tunaenda kujifunza kuhusu kipaumbele cha Mkristo. Na neno la Mungu linatuambia kwamba lakini utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na yale yote mtazidishiwa. Kwa hivyo jambo la kwanza kipaumbele cha kwanza cha Mkristo ni kuweza kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na inasema ya kwamba na yale yote atazidishiwa. Sio kutafuta ufalme tu, inasema ya kwamba tafuta ufalme na haki yake. Kwa hivyo kumbe kuna haki ya ufalme wa mbinguni ambazo sisi kama Wakristo tunastahili kutimiza ili tuweze kufikia ile kiwango tunasema tumemweka Yesu Kristo kuwa kipaumbele chetu. Maisha haya tunayoishi sasa, mambo ni mengi, shughuli ni mingi, kazi ni mingi, ama naweza sema ya kwamba hata mitandao imekuwa kama kwenye simu. Kuna mambo mingi ambayo tusipochunga tutaweka dunia kuwa kipaumbele chetu, tutaweka sisi nafsi yetu sisi wenyewe tuweze kuwa wa kwanza, tusahau ya kwamba sisi kama Wakristo tunastahili kuweka Mungu wetu kuwa kipaumbele chetu. Kwa hivyo niko na mambo manne ambayo ningependa tuweze kuona ama tuweze kujifunza kutokana nayo. Jambo la kwanza, ili tuweze kuweka Mungu kuwa kipaumbele katika maisha yetu, tunastahili kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, jinsi ambavyo tumesoma. Na kwa mara mingi tunajisumbua ama tunapata ile jibu ya kwamba nitafanya nini ili jambo fulani iweze kufanyika. Nitafanya nini ili niweze kuenda kiwango kingine katika maisha, labda kiwango cha kifedha, kiwango cha kikazi, kiwango kingine, ile kiwango ya dunia ambayo tunahitaji. Najua ya kwamba sisi wote tunahitaji kwenda kiwango kingine ama tunahitaji kuishi maisha ambayo ni mzuri. Lakini ni nini kifunguo cha hii maisha mzuri ambayo tunataka? Kifunguo cha maisha mzuri ambayo tunataka duniani ni kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake.
Kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Kwa maana baada ya sisi kutafuta ufalme wa mbinguni, baada ya sisi kutafuta haki ya ufalme wa mbinguni, yale yote tunayohitaji tutazidishiwa. Everything that we need will be given unto us. Jambo la pili, ili tuweze kumweka Mungu kuwa kipaumbele, tunastahili kumtumikia Bwana kwa roho na kwa bidii. We need to serve God in spirit and in hard work. Na tutasoma hili kutoka kitabu cha Warumi. Warumi mlango wake wa 12 mstari wa 11. Na neno la Mungu linasema, msiwe wavivu bali muwe na bidii katika roho kumtumikia Bwana. Kwa hivyo neno la Mungu linasema alama za Mkristo wa kweli, the sign of a good or a real Christian, a genuine Christian, inasema kwamba msiwe wavivu, tusiwe wale ambao ni wavivu katika kufanya kazi ya Mungu ama katika kila kitu kinachohusu Ukristo wetu, bali tuwe ambao tuko na bidii katika roho kumtumikia Bwana. Kwa hivyo, so that we can put God as our priority, ili tuweze kumweka Mungu wetu awe kipaumbele, tunastahili kumtumikia kwa roho na sio kwa roho tu, tunastahili kumtumikia kwa bidii, ya kwamba tunamweka Mungu mbele na sisi tunajiweka wa pili. Kwa mfano, unaweza kuwa unafanya kazi fulani na imekuwa ni Jumapili, unastahili kuenda kazini, umeitwa kazini na pia ibada inaendelea. Sijui utachagua gani, utaenda ibada ama utaenda kazini. Kama Mkristo ambaye amemweka Yesu Kristo kuwa kipaumbele katika maisha yake, unastahili kuweka kile kinachohusu Ukristo wako ama kile ambacho kinamhusu Mungu, kumtumikia Mungu, iwe kipaumbele, na ile ambayo ya dunia ama ile yako unayohitaji mwenyewe iwe ya pili. Jambo la tatu, ili uweze kuweka Mungu kuwa kipaumbele katika maisha yako, unastahili kutafuta yaliyo juu na wala sio yaliyo duniani. You must focus on what is above or what is heavenly and not what is belonging to the earth. Wakolosai 3 mstari wa kwanza na wa pili. Wakolosai 3 mstari wa kwanza na wa pili inasema, yatafuteni, ama inasema, basi kwa kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo alikoketi mkono wa kuume wa Mungu. Kwa hivyo tunastahili kutafuta yaliyo juu wala sio yaliyo duniani, ili tuweze kuonyesha ya kwamba Yesu Kristo ni kipaumbele katika maisha yetu. Jambo la tatu ambalo tunastahili kujua ama tunastahili kufanya ili Yesu Kristo awe kipaumbele katika maisha yetu ni kwamba tunastahili kukomboa wakati, kwa kuwa siku hizi ni siku za uovu. Maisha tunayoishi sasa ni maisha ambayo ni maovu, ambayo kuna majaribu mengi, ambayo usiposimama kitede ama usiposimama, usipokuwa na msimamo mzuri kama Mkristo, utajipata kuwa umerudi nyuma na umeenda katika mtego wa dhambi, kwa sababu umeweka dunia kwanza na hujaweka Yesu Kristo kuwa kipaumbele katika maisha yako. Na tukisoma katika Wakolosai 5 mstari wake wa 6, Wakolosai 5, ama tukisoma katika kitabu hichi cha Wakolosai 3 mstari wa 3 inasema, kwa maana ninyi mlikufa, nao uhai wenu sasa umefichwa pamoja na Kristo na katika Mungu. Tulipomkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yetu, tulianza maisha nyingine mpya ambayo ile uhai tulio tuliyokuwa tukiishi ya dunia, tuliweza kufa na tukasaliwa pamoja na Kristo. Kwa hivyo tunastahili kukomboa wakati, kwa kuwa siku hizi ni uovu, na usipochunga wewe kama Mkristo utajipata umerudi nyuma na kuangukia mtego wa dhambi. Kwa hivyo simama imara kama Mkristo, ishi katika maisha yako na simama imara, chunga usirudi nyuma, kwa sababu wakati huu, nyakati tunazoishi ni nyakati za uovu. La mwisho, weka hazina yako mbinguni. Weka hazina yako mbinguni, kwa kuwa unapoweka Yesu Kristo kuwa kipaumbele cha maisha yako, inamaanisha kwamba unaweka hazina pale juu mbinguni. Na katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wake wa 19, Mathayo 6 mstari wake wa 19 inasema ya kwamba msijiwekee hazina duniani, mahali ambapo nondo na kutu uharibu, nao wevi hufunja na kuiba. Lakini jiwekee hazina mbinguni, mahali ambapo nondo na kutu haviharibu, wala wevi hawafunji na kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunastahili kuweka hazina yetu mbinguni, kwa sababu hazina iliyo duniani Biblia inasema ya kwamba nondo na kutu uharibu na wezi pia huingia na kuiba. Lakini hazina iliyo juu mbinguni ni hazina ambayo haiwezi kuharibika, haiwezi haribiwa na kutu, haiwezi haribiwa na nondo, na haiwezi kuharibiwa na wezi. Kwa hivyo weka hazina yako duniani kwa kumtumikia Bwana. Nimesema ya kwamba ili uweze kumweka Yesu Kristo kuwa kipaumbele katika maisha yako, unastahili kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Jambo la pili, unastahili kutafuta yaliyo juu wala si duniani. Jambo la tatu, unastahili kumtumikia Bwana kwa roho na kwa bidii. Jambo la nne ambalo nimesema, unastahili kukomboa wakati kwa kuwa siku hizi ni za uovu. Na jambo la mwisho, unastahili kuweka hazina yako mbinguni. Na nasema kwamba wacha Yesu Kristo aweze kukubariki na kuweza kukuimarisha katika maisha yako ya kiroho. Basi na tuombe. Baba wetu uliye juu mbinguni, twasema ya kwamba ni asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu umenena pamoja nasi. Bwana, uweze kutusaidia ili ya kwamba tuweze kukuweka uwe kipaumbele katika maisha yetu. Na sifa na shukrani zitakurudia. Naomba haya nikiamini kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.